Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha mchezo, twende moja kwa moja tukaone ni nini kile ambacho kinaendelea katika michezo. Kocha mkuu wa mabingwa soka Tanzania bara, hapa namzungumzia Nabi, ni kama amewakataa viungo Faisal Salum na Bernard Morrison ambao wameshindwa kuripoti kambini kwa wakati sahihi. Wawili hao tangu mwishoni wa mwaka jana, mwaka 2022, waliondoka kambini Yanga, lakini kila mmoja amekuwa na sababu zake za kibinafsi ambazo zilifahamika kabla ya mambo mengine kuja kuibuka. Kocha Nabi ametoa kauli tata sana ambayo dhahiri inawalenga wachezaji hao. Kocha huyo kutoka nchini Tunisia alisema apendezwi na tabia ya utovu wa nidhamu, na siku zote mchezaji mwenye tabia hiyo hawezi kumpa kipaumbele cha kumtumia katika kikosi chake ambacho kinaendelea kupata matokeo mazuri. Hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Sihitaji wachezaji ambao hawana nidhamu ndani ya timu, na nimewaambia viongozi wasiingilie maamuzi yangu. Fiston Mayele ni mchezaji ambaye anajituma sana na ana nidhamu sana. Mayele kila siku anawahi mazoezini na hata alipopewa mapumziko bado aliwahi kurudi mapema na kuungana na wenzake. Sasa anahitaji wachezaji kama hao ambao watakuwa na nidhamu. Sijali hata kama mchezaji anapendwa sana na mashabiki, hata kama awe anafahamu sana mpira, bado kama hana nidhamu sitaweza kumtumia katika kikosi changu na katika timu yangu. Nitawatumia wachezaji ambao wale wenye nidhamu kwa faida ya timu, aliweza kusema Nabi. Faisal Salum Abdalla ambaye tunamfahamu kwa jina la Feitoto amekuwa nje ya kikosi cha Yanga licha ya kutakiwa kurudi kambini kufuatia sakata lake la kuvunja mkataba na klabu ya Young African. Kwa upande wa Morrison bado yupo nchini kwao Ghana ambako alikwenda kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya kifamilia mwishoni wa mwaka jana. Tutaendelea kukupa taarifa nyingi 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 na zaidi kuhusiana na mambo yote ya michezo hapa hapa Wazi Media. Kitu ambacho unatakiwa ufanye ama kitu ambacho tunako.